Katika ukurasa wa BBC Swahili leo imepostiwa posti moja ya ikimuonesha paka ikiwa na kichwa cha habari kinachosema paka apewa shahada ya udaktari. Sasa habari ni kwamba inaeleza kwamba paka ambaye amekuwa akizurura ndani ya chuo kikuu kwa miaka 4 atunukiwa shahada ya heshima ya udaktari. Huyu anaitwa Paka Max, zaidi ya mara moja ameshiriki katika somo la saikolojia. Sasa huyu bwana anaitwa Ali Impomeni ambaye yeye ni mwanafunzi, anasema inachekesha kwamba sasa ana shahada ya udaktari, lakini wakati huo anasema lakini anastahili. Wadau wametoa comment mbalimbali hapa kuhusiana na posti hii. Mwingine anasema kwamba lakini bado atabaki kuwa nyau tu. Mwingine anasema itamsaidia nini hiyo shahada? Mwingine anasema yule paka wangu kama si kuzurula na wachawi usiku, sasa hivi na yeye angekuwa anapokea shahada. Mwingine anasema kuna wengine hata kuzurura tu shuleni walishindwa, kazi utoro tu, ona sasa paka alivyojituma. Huyu anauliza kwamba eti paka anaweza kuishi miaka mingapi hadi kifo chake? Huyo naye anauliza swali. Lakini katika hali ya mshangao huyu anauliza kwamba kwa hiyo na mimi nikienda kuzurura hapo napewa hiyo shahada? Jibu ni nini hapo? Majibu tunayo. Mwingine anasema BBC, taarifa nyingine vungeni tu bwana. Hatuwezi kuvunga bwana, hii ni story kweli kweli. Paka anatunukiwa shahada ya udaktari. Hilo sio la kuvunga hata kidogo. Mwingine anasema kama marais nao wakienda huko wanapewa shahada ya udaktari, basi hiyo tuseme level zao ni kama hizi. Hatari. Mwingine anashangaa hapa kwamba makubwa haya hivi.